Ndugu zangu wafugaji, mambo yaliyofanywa yanayoashiria dhamira njema ya serikali yetu kwa wafugaji wa nchi hii katika ujenzi wa majosho, katika kuhakikisha tunaweka mpango bora wa matumizi ya ardhi, katika kuhakikisha tunalinda maslahi ya wafugaji, nataka niwathibitishie serikali ya CCM chini ya Rais Samia daima itasimama na wafugaji wote Tanzania, kama ambavyo serikali hii inatetea wakulima, kama ambavyo inatetea wajasiriamali, kama ambavyo inatetea watu wa chini na watu wa juu, vivyo hivyo wafugaji mtaendelea kuwa kipaumbele cha serikali ya Chama cha Mapinduzi. Haya yote yaliyofanywa haya ni mvua za rasharasha, makubwa zaidi yanakuja katika miaka 5 ijayo. Nataka niwaombe ndugu zangu, jambo la kwanza, utulivu tulionao huu na amani tulionayo ndiyo inayofanya serikali ya CCM iweze kuleta maendeleo kwa wananchi. Na mimi niwapongeze sana Umoja wa Wazazi hapa, wameandaa mpango wa kuleta elimu kwenye maboma ili kila mtu ajue kusoma na kuandika. Hapo vipi? Mnaikubali hiyo? Mmeipenda? Pigeni makofi basi. Dhamira ya serikali yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu, mfugaji apate elimu, mtoto wa mkulima apate elimu, mtoto wa mjasiriamali apate elimu. Na ndugu zangu wafugaji, niwaambie, elimu ndio silaha pekee itakayoweza kutukomboa, itakayoweza kuwasaidia watoto wenu waweze kufuga kisasa zaidi. Hakuna zaidi ya elimu. Ndiyo maana kwenye elimu peke yake, niseme nisiseme, Rais amejenga madarasa katika mwaka 2021 na 2025 madarasa 34,000 nchi nzima. Tena hapa Simanjiro mna bahati kweli. Sisi tunazungumza shule ya msingi kila kijiji, hapa naambiwa kila kitongoji kuna shule ya msingi. Piga makofi kwa Dr. Samia. Tunazungumza shule ya sekondari kila kata ndani ya jamhuri, naambiwa hapa kuna kata nyingine zina sekondari mbili. Piga makofi hapo. Tunataka watoto wasome, na rais anataka kila mtoto aende shule. Hapo zamani watoto mpaka kidato cha nne kuanzia shule ya msingi walikuwa hawalipi ada. Juzi rais wetu kafanya maamuzi, anasema haiwezekani hawa watoto wa wafugaji wa Simanjiro hawa wengine form 5 na form 6 kidato cha tano na cha sita hawawezi zile gharama za ada. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka kidato cha sita hakuna kulipa ada ya mtoto. Watoto wasome mpaka vichwa vitoe moshi. Lengo ni kila Mtanzania apate elimu, na akifaulu chuo kikuu, niseme nisiseme? Chuo kikuu kule, serikali ya Rais Samia ya Chama cha Mapinduzi, akifaulu form 6 anakwenda chuo kikuu, labda chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu kingine chochote kile, anapewa mkopo, anakopeshwa ada, anakopeshwa pesa ya matumizi shilingi 10,000 kila siku anayoamka. Unacheza na Rais Samia wewe? Nani kama Dr. Samia? Wewe unalala unaamka 10,000. Unalala unaamka 10,000. Unalala unaamka 10,000. Watoto wasome vyuo vikuu, tupate maprofesa na wasomi kutoka Tanzania, kutoka kwa wakulima, kutoka kwa wafugaji. Hapo vipi? Hayo ndio malengo na dira ya serikali ya CCM. Ndio maana mimi nasema wale wenzetu wale watani zetu wale wapinzani, hivi mmewahi kuwasikia wanazungumzia kuhusu majosho? Mmewahi kuwasikia wanazungumzia kuhusu kilimo? Mmewahi kusikia wanazungumzia kuhusu maji? Chama pekee kinachozungumzia maslahi ya Watanzania, afya ya Watanzania, elimu ya Watanzania, Mifugo wa Watanzania ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Hivi vyama vingine vilizaliwa mwaka 92 na Chama cha Mapinduzi, lakini bado ni vikundi vya wasakatonge, wanazungumza vyeo. Kila ukiwasikia unaona tume ya uchaguzi, tume ya uchaguzi, wakati CCM inazungumza kuwapelekea wafugaji maji. CCM inazungumza kujenga shule kwa watoto wa wafugaji Simanjiro. Wao hawazungumzi hayo. Kila wakilala wakiamka wanazungumza tume ya uchaguzi, wakati CCM inapeleka umeme vijijini. Leo hii katika Afrika nzima Tanzania iko viwango vya juu kwa kupeleka umeme vijijini. Wazee wanakumbuka hawa. Zamani hata kusaga au kupata unga walikuwa wanasaga kwa mawe. Uongo kweli? Mawe yanasaga hivi kupata unga. Leo hii mashine za kusaga, mashine za kukoboa ziko mpaka vijijini na umeme umefika vijijini. Hiyo ni kazi ya CCM.
Talanta Girls Secondary School ni shule ya wasichana iliyosajiliwa na inayomilikiwa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Tarime. Shule ipo eneo la Gamasara wilayani Tarime mkoani Mara. Wahi nafasi za masomo kidato cha kwanza mwaka 2025. Shule ni ya bweni na kutwa. Shule ina walimu wa kutosha na wenye ujuzi wa kufundisha. Shule ina mazingira mazuri kabisa ya kufundishia wanafunzi. Ada zetu ni nafuu kabisa na zinalipwa kwa awamu. Fika ujionee mwenyewe. Kwa mawasiliano tupigie simu nambari 0686 96 75 88 au 0755 25 23 45 au 0755 21 06 38. Mlete mwanao tumlee kiakili, kiroho na kimwili. Talanta Girls Secondary School, we inspire positive change.